Ambazo nishazikataa. Zipo under the cover ambazo nimeshazikataa. Unajua mpaka mtu mnakubaliana kufanya kitu, lazima ukifanye kwa moyo. Huwezi tu ukaambiwa labda Nandy kwa sababu labda uko hivi, hebu tunaona labda hii itakufaa, alafu ni kitu ambacho sikipendi au labda sikitumii, so siwezi tu nikakubali. Lazima nifanye kitu kwa moyo wangu, imradi hata ninapokuwa naenda kuface kuiongelea Grace Product, naongea kutoka moyoni kwangu kwamba jamani, mafuta yako hivi na hivi, na tumeongeza kitu fulani na fulani kwa ajili ya hivi na hivi, yani inatoka moyoni kwangu. Yeah.
Na hiki ulichokifanya ni mlolongo wa wasanii kujiongeza mbali ya kufanya sanaa tu na kujitumbukiza kwenye masuala ya kibiashara ama?
Yeah, naweza nikasema hivyo. Kwa sasa wasanii, yes, of course we have to do this, lakini nimerudi tena pale pale kusema kwamba ufanyi tu kwa kufuata mkumbo kwamba lazima ufanye kwa sababu lazima ufanye kitu nje ya biashara. Ndio maana naamini kuna watu wasanii wengi nje ambao wanafanya bado tu sanaa na hawana vitu kama hivi. Sio kama hawapendi, lakini nahisi wana mawazo ambayo nawaza mimi kama nimeamua kusimama hapa nikatangaza Grace Products Nandy Beauty Soap na kitu kama hicho, naivaa, anything happen kwa shabiki au kwa chochote inakuja kwangu mimi. Kwa hiyo lazima nikae na kitu, yani nakiongelea kitu ambacho nina uzoefu nacho.
Na pia una
Na ubia wako umekuweje? Labda ni unaweza ukaelezea ubia ulioingia nao kiufupi kuhusu.
Kiufupi, yeah, ni ukishaongelea partnership, kuhusu mambo ya distribution, kila kitu ndani ambacho kinahusiana na ubia pamoja na Grace Products na mimi hapa tunaenda sawa kabisa. Yeah.
mara kadhaa
Now, affordable price hiyo tutaitangaza very soon, lakini affordable itakapoanza kuwa kwenye wananchi wakianza kuipata kwenye box pale itaandikwa kabisa ni price yake ni shilingi ngapi, lakini ni price ambayo mtu yoyote yule anaweza akainanilio akai afford. Yeah.
labda Nandy, mara kadhaa tumesikia wasanii.